Msanii Zuchu siku ya leo ameshare picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia picha ambayo ina ujumbe mrefu, picha ambayo ina logo ya Wasafi FM. Ameandika, Diamondplatnumz kwako kiongozi, kinachoendelea sasa mtandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu cha Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya akili na mwili. Lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Kazi yangu licha ya uwekezaji mnaofanya na kampuni yenu, sikatai ni jambo kubwa na la heri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea. Lakini nauliza, je, ni haki hilo kutumika na kama silaha pia, au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi na bullying na harassment hizi? Nasibu na familia yako wana baya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao hata wakifanya mahojiano binafsi kutoweka istara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha wananiharibia mimi na sio wewe. Nimefikia hatua leo kuandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu mimi. Inauma sana. Nitaenda mahakamani, pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata ningeshindwa huko nimemwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndio hakimu wa mwisho. Asanteni, nashukuru kwa kuendelea kuniballing na kuniharassment. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na hakutengenezewa konti za kusudio la kunivunjia heshima, kuniumiza na kuharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia, sijawahi kuona media yoyote ina harassment kama ambavyo media taasisi yenu imekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya, kikubwa nyinyi ni wenye nguvu na mimi ninamshtakia mwenye ukuu, utukufu zaidi na namwamini ni Mwenyezi Mungu zaidi. Asanteni na washukuru. Lakini pia Zuchu katika bio yake ya Instagram amefuta uwepo na utambulisho wake kwamba ni msanii wa WCB. So nini kinaendelea kati ya hawa? Tuambie hapo chini kwenye comment yako.